Sasa bila kufanya hiyo kazi ya kuua, ndugu zangu, mimi tutabaki hapo tukiwa tunakaa tu. Mimi ngoja niwe muuaji. Mimi nataka kuwa muuaji. Mimi nataka kuwa muuaji ndugu yangu. Sababu wao wanatuua. Mimi naua na dini nao wapumbavu wa CCM, UVCCM. Tudili nao hata kama wataniona nitakuwa nimeua watu, sitakosa kutoa kichwa cha watu hata 20. Wametuzoea sana wapumbavu. Kuja unipate nitakuwa hata mimi nimeweka watu hata 50 chini. Kwani tutakuwa tunakufanya kizembe kizembe. Eti mwanaume anachukua anapelekwa gerezani, anapelekewa moto Upwiru, anapelekewa miti, mwanaume mzima anakufa. Si bora tu ukufe tu na watu bana. Yaani nchi tutafikishana tu. Tutafikishana tu. Hii nchi tutafikishana tu. Watu wache tufanye yetu. Kama wataki tufikie Kongo, wasikilize wananchi wanasema nini. Narudi hivi, kama wataki tufikie Kongo, wawasikilize wananchi wana yapi ya kusema. Ila kama wanataka tufikie Kongo, watusikilize. Ila kama wataki tusikiliza, tunajua cha kufanya. Sisi sio wazembe. Wana bunduki, hatujashindwa kushika, hatujashindwa kujua hizo bunduki vile zinatumika. Kwani bunduki inahitaji mafunzo ya miezi mingapi? Askari ukimtoa tu bunduki umemaliza kazi yake. Askari ukishamtoa tu bunduki ni hivyo, hana lingine, hana. Njia yetu ni kuonya kitu wa kijiji, watu wa CCM kama vile sijasema wananchi wa CCM kama hao watu wa CCM hawa kabisa ambao wanakuja hapa kututusi. Unaona, lengo letu sisi ni kudina watu wa CCM ama serikali ya CCM, hiyo ndio lengo letu kubwa, ama polisi na wake zao na watoto wao, hata wao wasikie venye watoto wao wanaoa watoto wa watu. Wewe kama unajua mume wako ni polisi, anza kumwambia tu kuna kisasi kinakuja, jiandae. Aache kazi, resign au tunakuja tu. Kina Mwijaku, kama kina Mwijaku tunachinja chinja kama kina Mwijaku wale, watu mwanaume mzima anakuwa matako makubwa, ni mwanaume anabeba tu matako tunamwambia amejaa nyuma, tunaongea tu upumbavu, wale tunachinja chinja wale, kwa sababu tumechoka. So, wanataka sauti gani isikike sasa? Wanataka sauti gani isikike? Kwa sababu ukimkwaza, ukimuumiza, ukimuudhi mtu aliyechoka, mtu aliyekata tamaa ya maisha, yupo tayari kufanya jambo lolote ile. Hilo mkijua hivyo. Labda wenyewe mmeridhika huko nje za nje, mnataka tunatembea barabarani tu, tunatekwa tekwa tu, tunashikwa shikwa. Eti tokeni barabarani. Tukitoka barabarani wanatukamata. Vijana wa watu, wazazi wao hawana uwezo. Basi bora tu tunajificha ficha, hata usiku usiku tunafanya mambo, tunafanya kile ambacho tunaweza fanya, tunatulia, tunahamia sehemu nyingine. Mimi labda nyie, mtu ambaye ameshakata tamaa ya maisha yupo tayari kufanya jambo lolote lile, yupo tayari. Maana mtu anavumilia hadi anachoka, na uvumilivu unakaribia kuisha, uvumilivu unakaribia kuisha. Krismasi ya kwanza Tanzania ambao watu wameisherehekea kwa huzuni na kilio. Krismasi ya kwanza ambayo watu wamesherehekea, hata sio kusherehekea, watu wamelia. Kwa hivyo mimi nishakata tamaa ndugu zangu, tutaua. Tutaua, tutaua na tutadili nao wapumbavu. Tukipata watu kama kina Redina ni chinja chinja. Hata wapumbavu na comment hapa chini tu, yani jua tu sura yako, tujue tu sura yako, tunakufuata ndani. Sasa hamna bunduki, hamna silaha nyie, mnamtegemea Samia. Wenyekiti wa kijiji hawana silaha, watarajikata hawana silaha. Wanashangaa tu tumevamia. Ili na nchi yetu ipo salama, iwe salama. Wajue tukiwa hata kama askari 100 ama watu 100, basi wataanza watashtuka. Nimeomba niachie hapo. Ya watashtuka tu. Kwa sababu social mimi sio kirusi. Naweza nikaona mimi labda mimi Trump nimekuja na njia nyingine tofauti kuliko wengine. Hata leo nikitekwa najua wengi watapaza sauti kwa sababu watasema tulimwambia Trump hakusikia. Lakini hata mimi nataka nikitekwa leo nimezaa wengine kama Trump ambao bado watapiga watazungumza. Ndio maana napaza sauti. Sasa tunyamaze kwa nini? Yaani tutakaa tukinyamaza nyamaza kama pumbavu. Ndio ufanye peke yako. Ndio ufanye. Haya ndio maisha ya Tanzania sasa. Hata leo kama nitakuwa nimetekwa na mimi nitakuwa kina Trump wengi watakuwa wamejitokeza barabarani ndani ya vijiji. Ndio mimi nataka hivyo. Ndio mpango wangu mimi. Kama leo chochote kikinitokea kwa kumefanyika jambo. Nataka tu mimi sina shida kutekwa na polisi. Mimi lengo langu ni kwamba tuzae kina Trump wengi, tuzae kina Osama bin Laden, Osama wazaliwa wengi, Osama wazaliwa wengi, Osama wazaliwa wengi Tanzania, M23 wazaliwa wengi Tanzania, M23 wazaliwa wengi Tanzania, M23 wazaliwa wengi Tanzania. Kwa sababu bila hao hii nchi tutakuwa kwa matatizo. Hii nchi tutabaki tukilialia. Hii nchi tutabaki tuna huzuni. Hii nchi tunabaki dada zetu na utakuwa tunatoka kitandani mkiwa na bako. Mimi nawaambia ni ukweli. Mwana UVCCM amekuja hataki kusikia naongea UVCCM, yamenivamia huku chini tayari. Ameshavamiwa. Ndio tabia yao ilivyo. Hataki kusikia nikiongea. Yaani kipata kwenye live niongea anaanza kusema shusha huyo. Mshushe.
Napambana nao hapo, maana wamekuja wengi kwa kasi.
So umeona hataki kusikia nikiongea. Yaani anakimbia kuja hapa kweli. Lakini ni pole pole. Hatutaki tuwe na haraka ndugu zangu. Wale ambao mnaniunga mkono. Haya mapambano ni akili. Tutumie tu akili, tutumie strategy, tutumie mpango, tunafanya nini? Tunaanzia wapi? Na tutapata tu vikundi vyetu. Mimi nawajua tulioandamana.
Tarehe 29 hapa mkoa wa Mara, na wajua vijana bado wapo hai, wengine wachache, na wale ambao ndugu zao waliuawa nitawakusanya, tutakuwa lengo nia moja tu, wana uchungu. Mimi wale nawajua, kwa sababu lazima nitafute watu mko mtandao hapa, sijui ho umumu hamna, nawajua hapa naongea kwa sababu ili wengine pia wasikie, waanzishe lao huko Arusha, wengine waanzishe lao Dar es Salaam, wengine waanzishe lao wapi. Mimi nawajua wale ambao ndugu zao waliuawa hapa mkoa wa Mara, wale ambao tuliandamana tarehe 29 nawajua, tunakutana nao mitaani au nawajua. Tukipata tu silaha tu mapanga mapanga haya, hizi eti ngona mguu wa kuku, eti na mguu wa kuku mimi, yani shosho siongea gira nikanti, tumemalizana ti ti ti, yani ndio mpango wetu. Hatutakubali kuonewa katika taifa. Mimi nawajua ndugu zangu waliouawa mkoa wa Mara, ndugu zao wengine wapo hai, wale ndio watashika. Naambia bwana, ndugu yako aliuawa, najua watanipa kipaumbele support sana. Eti oh, chukua, tutengeneze kikundi, tunajiita kabisa wauaji wa sisi. Afu tukisha kuua tunaandika jina, nini kimekuwa tu. Sisi ni wazalendo wa nchi, hatuitaki CCM, hatuitaki CCM. Tunahamia kitongoji kingine, tunafanya hivyo, hatutaki CCM, hatutaki CCM. Tunahamia kitongoji kingine, tunafanya hivyo, hatutaki CCM. Huo ndio mpango wao, pia wasiwasikie. Yaani mpango lazima tunaandika kabisa, hatuitaki CCM. Sisi ni wazalendo wa nchi. Hivi vita ni vya wananchi, sio vya chama chochote kile cha upinzani. Ni sisi wananchi tunafanya haya. Tunaandika kabisa kwa herufi kubwa, afu mstari mzuri kweli. Afu tunamwambia, tunaandika pale, tunasema Samia umebaki wewe. Tunakuja tarehe 29 Ikulu saa 4 saa 5. Hivyo yataanza kuwa yanatetemeka, yanaogopa. Tutashinda. Tukipiga vitongoji 20, tuko tunaandika hivyo, tuseme kwamba Samia umebaki wewe, Mwigulu Nchemba umebaki wewe, Msigwa umebaki wewe, wewe mzee wa chama, mzee wa upara umebaki wewe. Yaani ningepata tu mguu wa kuku lazima tukitaumana. Tunadili, hata kama watatua, lakini tutaacha nchi yetu ipo mikono salama. Yaani serikali hawa watabadili nia, wataanza kuishi na hofu, wataanza kuishi na mashaka, hawatakuwa na amani. Asanteni sana, nimeshamaliza. Mungu awabariki sana. Asante shosho. Patie mwingine azungumze.
Umesikia nani Trump ulichokuwa unaongea? Ndo nilitoka kuongea nani usiku. Nikawa nasema aisee, kuna kipindi kile cha Kibiti kama ulifuatilia, wale walikuwaga ni masoja wale, yaani walikuwa wanadili na wa viongozi wa CCM, walikuwa kila siku unasikia tu kiongozi fulani wa CCM ameuliwa, kiongozi fulani ameuliwa, mpaka makomando ndo walivyokuja kunani kuingilia kati kuwaua wale majamaa. Ila laiti ingetokezaga hiki kipindi hiki, aisee, wangepata sapoti ambayo haijawahi kutokea. Sema ndo hivyo, ila kama wapo, maana hivi vikundi kama ni wakitokeaga msoja mzalendo ni rahisi sana kukianzisha, na naamini wapo kwa awamu hii, kwa sababu masoja wengi wameuliwa ndugu zao, na vijana wapo ambao pia walipitia JKT wanajua hivyo vitu. Tifa, karibu.
Asante. Mi nimpita tu niwasalimie kwanza jamani, habari za tokea jana.
Salama, nilijua ni nani, unajua, nilijua ni moderator ni kuache tangia jana uondoke, mimi sijapata kuondoka.
Alinipa moderator ile ya muda, hajanipa permanent, alinipa ya muda, kwa hiyo mpaka anipe tena.
Sasa naogopa hapo kuondoka hapo watu wasije wakapanda alafu wakachafuka.
Watashusha live kwanza. Mwite mwite aje kama ampe mtu ambaye yuko hapa ama agent awe ana nini anasaidia.
Patachafuka. Hamna, yani One Love aliondoka ile ile sijui ni saa 5 za usiku mpaka sasa hivi.
Ah, no, saa 5 we. Mi si niliingia saa ngapi ile alikuwepo saa 8 sijui ile.
Hamna saa 8 hamna ye wewe ukuondoka saa 8. Sasa ulivyoondoka na wewe hakukaa sana akaondoka. Sasa nikabaki mwenyewe. Agent naye amekuja hajakaa ameingia kazini.
No. Amkomba naye kalala kapumzika.
Na Mkomba sijamuona kabisa.
Jana alikuwepo, alipanda jana usiku sana, ilikuwa saa 6.
Ah,
Mm. Da jamani, ndo hivyo yani watu, yani hakuna kukata tamaa, watu wote hapa, hakuna mtu kata tamaa. Nchi haikombolewi kwa juhudi ya mtu mmoja, nchi inakombolewa kwa juhudi ya wananchi. Population ya wananchi itakapokuwa barabarani ndo tunaikomboa nchi. Mimi unaweza nikafanya matukio, naweza nikafanya kila kitu, lakini kwa juhudi zangu mimi mwenyewe hauwezi ukakomboa nchi. Siwezi kukomboa nchi, ni jukumu la kila mwananchi.
Tifa, Tifa, Tifa.
Ah.
Tupe ujamaa oluchukutukutu aongee kidogo, sijui ni nani. Olozungumza.
Haya, Olucho.
Alichokuta habari za asubuhi.
Okay, karibu. Nzuri.
Asante. Mimi napenda kushauri kitu kimoja. Kwanza, wakati tunaendesha mijadala kama hii tusiwe tunaweka wazi yale mipango ambayo tunataka kufanya, au labda kama kuna mtu kakukera, kwa sababu tunajua tumekerwa na watu wengi, lakini kitu ambacho umehifadhi moyoni ambacho unahitaji kumfanyia mtu usizungumze hadharani, kwa sababu hiyo itakuwa lengo moja la kukwamisha mapambano yetu.
Hatupaswi kuzungumza kwamba tutawafanyia hivi, tutafanya hivi. Hapana. Mimi ninachohitaji, Tanzania kwa sasa inahitaji mabadiliko, na kweli hatupaswi kunyamazia yanayoendelea, lakini tunatakiwa kupambana kwa akili na kutumia maarifa, namna ya kuwatoa wao watu, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa magari kupiga patrol sehemu zote, kuwafikia wenzetu wanapokuwa katika mkoa mwingine au wilaya mwingine au kata nyingine, na hatuna uwezo tuseme wa kibunduki au kukinga silaha zao wanapoturushia. Kwa hiyo tunatakiwa kupigana nao kwa akili sana. Na kitu kimoja naomba kushinikiza, kwa siku hizi sipo kwenye network vizuri, nimepata tu network kidogo tu, lakini tunahitaji kufanya mapambano ya kiakili zaidi, ambapo ni mabango na umoja wa kujitokeza, yani kwa amani zaidi. Ukisema ni vurugu, nifanyaje, washa moto, piga bastola huyu, watatuharibia na
Ulikuwepo D9 wewe, ulikuwepo D9. Hebu usilete hayo, usilete hayo please.
ndio sikiliza, sikiliza,
Ndio nilikuwa nataka nimuulize hivyo. Ndio nilikuwa nataka
Ah.
usipige mawe, usipige mawe.
nimuulize hivyo. Ndio nilikuwa nataka tulie kidogo, Olochu kidogo. Mura, unajua maana ya amani kweli? Yuko unajua maana ya amani Tanzania, amani. Yaani unataka kuendea CCM na amani. CCM uende na amani CCM. Hawa ni wale ambao hawataki kufa hawa. Hawa ni wale ambao wanaogopa kufa hawa. Hawa wanaogopa kwamba tu mauaji yakianza watakuwa miongoni mwao. Wanakuja na njia kwamba ni wenzetu, lakini hao ni mmoja wao. Sasa hawataki kikundi kizaliwe, yaani hawataki nchi ikue hivyo. Yaani wanataka tu tunyamaze, eti fanya wewe mwenyewe, fanya wewe mwenyewe mpaka watu vitu vizaliwe, lazima mbea kuzaliwe, lazima
Mpeleke akanywe maji ya kunywa, mpeleke akanywe maji ya kunywa. Hatutaki watu wanaoendeleza ubakaji, watu wanalawitiwa, wanaongea mabango ya amani.
na.
Hebu mpeleke akanywe maji ya kunywa jamani, wekeni watu wenye
Alafu sikieni kitu ambacho watu bado hatujaelewa. Sasa hivi linapotokea janga lolote, ni janga la kitaifa, sio la mtu ambaye anaandamana hapa, sio la CCM, yani sio la hawa viongozi. Hata wao kuna madhoruba yatawakumba, hata kama wana pesa. Stress walizonazo sasa hivi sio kama wana amani, hawana amani katika nyoyo zao. Kwa hiyo sasa hivi wewe hata kama uwe ni CCM sijui nini, wewe fikiria sasa hivi kama maji yanaleta shida. Hii wiki acha iishe, acha tuingie Januari, Februari, pale vile kuna mlipuko wa magonjwa, kuna kolera, malaria, eh? Nani watatibia? Na sasa hivi hakuna misaada inaingia mahospitalini. Endapo utaenda wewe usipate huduma, unaenda huna hela, unarudishwa, unarudi nyumbani hakuna maji, unarudi mtoto shule kila wiki anatakiwa 2,000 ya mtihani. Yaani wewe umeambiwa elimu bure, alafu kila wiki utakuwa unatoa 2,000 ama 3,000 ya mtihani. Hapo ndo utajua kwamba watu walikuwa wanataka kuandamana kwa ajili gani. Yaani tutaongea lugha moja. Endapo sukari itafika 5,000, mchele ukafika 5,000, unga ukafika 5,000, mbona watu wataandamana hata bila kusema ni nini wala nini? Wewe kila siku hapa kuna baadhi ya watu ni CCM, lakini hii serikali bwana, mtu amepata shida kidogo tu, hii serikali bwana, eh? Sasa sisi hapa tupo hapa kwa ajili ya kukomboa, sio kama tuna nia eti ya kuangamiza watu, sio kuharibu mali za watu. No, hata sisi tunajali, lakini sasa mbona hawatoki kiurahisi? Mbona hawafanyi yale yaliyowaweka pale madaraka, kwenye madaraka? Wamejiwekesha kwenye madaraka ni sawa, lakini basi watende haki. Hakuna haki inayofanyika. Wewe kwani wewe ulioko hapo hauna mtoto aliosoma? Hauna wewe mtoto aliosoma akakae pale bungeni? Kwa nini aweke mtoto wake? Kwa nini aweke mpaka wale nini bubu? Unaweza wewe mwenyekiti sasa hivi ukamuita yule bubu aje mtaani kwako umweleze shida zako na akakueleza, ama yeye akajieleza mkamuelewa. Watu tu, yani hata kama hata uwe CCM, mimi nakuhakikishia ngoja ifike Februari pale ambapo kipindupindu huwa kinatoka kwa kasi sana, malaria yanakuwa yako level zingine, tutaongea lugha moja. Endapo hata Ramadhani kabla haijafika, mchele ukapanda bei, sukari ikapanda bei, sio maduka tu ya waandamanaji ndio watapandishiwa bei, ni wote. Yani hicho muelewe hicho, sio kama tunaandamana eti ni kwa ajili sijui labda umesoma au unataka ukaajiriwe. No, tunaomba barabara at least kuwe na barabara nzuri, mahospitalini kuwe na haki, mashuleni watoto wafundishwe vizuri, watoto mwalimu yuko serikalini shule bila daftari na asiulizwe na asiambiwe kesho uje na daftari. Kama huamini uliza shule za Dar es Salaam hizo za kata, watoto wanaenda shule bila daftari na mwalimu hawezi kuuliza, yani sio shida zake. Endapo mwalimu Januari Kufundisha mshahara ni mdogo ama hajalipwa mshahara, mwezi wa pili, mwezi wa tatu amecheleweshewa mshahara wakagoma. Ukaenda hospitalini ukakuta hauhudumiwi kwa sababu nesi analalamika hajapewa mshahara, nesi amecheleweshewa mshahara, wanagoma kufanya kazi. Mbona tutaongea tu? Au private wataenda kuchukua, watatibu wananchi wote, hata wenyewe watapandisha bei, dawa wanazitoa watapandisha bei. Yani mimi nawahakikishieni haya maisha yatakuwa ni magumu kuliko vile tunavyofikiria. Hata kama wewe uko Ulaya sasa hivi, wewe afu wako asilimia nyingi, hata kama wako nje ni wachache ambao wanapinga, ni wachache. Wengi wao wako nje, lakini wanajua maumivu wanayopitia. Kodi unalipa nyingi, hela nyumbani unatuma unatuma unatuma, sio kama eti ni watu wanapenda. Wewe sasa hivi hapo unaweza ukapata kazi Kawe, unaweza ukapata kazi Goba, tena Goba kule mwisho kule Goba mpakani, unatoka zako Chaksi, barabara iko vizuri na nini, unarudi Kababa, hujachoka hujafanyaje. Lakini sasa hivi ukipata kazi ya 300,000 unafikiria natoa nauli shingapi, alafu foleni, ukirudi mtu lazima ukandwe ndo ulale, kwa sababu ya mafoleni. Unakaa masaa mawili pale kutoka hapo Chaksi mpaka Goba, unakaa foleni masaa mawili masaa matatu. Nyie wala hata tusifikirie eti ni nini watu wanapiga makelele hapa. Nyie fikirieni kwa hayo, huu utekaji unaoendelea hapa sasa hivi. Haya, au wakina Maria Sarungi, wakina Nurvaza, wakina Sam, tukafanya tu watu wamekata tamaa. Mtu akitekwa hapostiwi, haongelewi, yani imekuwa fikiria ni watu wangapi watakaotekwa. Na sasa hivi ukitekwa, hata wewe ambaye wewe ni UVCCM upo hapa, ukifanya kosa ukapelekwa pale polisi, lazima wakufire. Hawatojua wewe ulikuwa unaandamana, ulikuwa hauandamani, utafirwa. Na tena bora wawafire kuliko wakiwahasi. Imagine wewe umeenda umefirwa alafu umehasiwa na hauna mtoto. Tutapata idadi kubwa ya madada kuliko wakaka sasa hivi. Waume watakuwa hamna. Mimi nawaambieni, mtaenda huko watu watafirwa na kuhasiwa. Hatojali ulikuwa, hata kuuliza wewe ulikuwa unaandamana, ulikuwa hauandamani, wewe umeenda kwa kosa lako lingine, umeenda nyie.
Ndio maana nasema hatukubali, hatukubali, hatukubali hicho kitu, hatukubali.
Mimi nawahakikishieni watu watafirwa, watahasiwa.
Piga ua garagara, watu tutoke,
Sasa hivi Mungu tu afanye wepesi.
watu tutoke, kama
Yaani tufanye namna yoyote, fanyeni namna yoyote kuhakikisha nchi ikae salama, kuhakikisha hii nchi ibaki salama. Polisi wakamate watu wakiwa na nguo, na sio hatua ya kukamata mtu na kuanza kupigwa. Unatakiwa ukamatwe, ujieleze, upelekwe kituoni. Hii habari unakamatwa unapigwa, hai unakamatwa upelekwe kituo cha polisi, unaenda huko unafanyiwa vitendo vya ajabu huko.
jamani,
Hivi
Hii ni nchi gani?
tukubali.
nyie mnaopiga makelele humu mpo nchi gani?
Fatuma, eti Fatuma, Tifa, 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 hiyo fanyeni namna.
Mpo nchi gani kwanza? Mpo Tanzania? Mpo nje?
We uko wapi kipenzi? Sema tufanye namna. We uko nchi gani?
Si ndo mimi ndo nasema, yani ni lazima
Tufanye yani, habari mimi ya mtu kujitoaga kwenye jambo ndo jambo ambalo silitakagi. Mfanye wafanye wakina nani? Muda huo we uko wapi?
au CCM wanaowakataa hapo, yani
Sasa hivi hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke, yaani wote inabidi tuipambanie nchi, yaani hakuna cha mwanaume. Alafu tena ujue sisi wanawake tukikaa kipaumbele, si ndo tuna uwezo wa kufanya jambo kubwa kuliko hata wanaume. Hivi mnalijua hilo?
Loveness my dear, hujamuelewa, alikuwa anaongelea upande wa pili.
Ujue si wanawake ndo tuna nguvu sana.
labda sihajanisikia vizuri. Mimi nilikuwa huyu anayekataa hapa anakuja anakataa.
We Loveness, one love, one love tutakubonda, one love tutakupiga, one love tutakupiga, one love tutakupiga, one love tutakupiga.
Nani, kuna UVCCM alipanda hapa, nimemshusha sema one love, one love ndo umetoka usingizini. Alafu one love unaniachia live, nimeshindwa kulala kwa sababu hamna nani hata mmoja, hamna moderator hata mmoja zaidi yangu.
Kwa ndugu zanguni, ndo ipo hii
Yule mdada uliobaki naye jana yuko wapi?
Aliondoka Argentina ndo huyo anakuja na kuondoka. Kwa hiyo mimi nimeshindwa hata kulala, acha niwaage sasa. Maana wewe ukilala ndo unapotea mazima, hata ile ya kustuka usiku haunaga.
Haya,
sasa hivi. Nyie sikie aya, labda singojeni mimi nimalizie, mie nashuka.
hebu ngoja kwanza.
Hakuna mtu anajua yuko pale. Na hilo na hizo wenzetu wanafanikiwaje kule mahali ambako wenzetu unajua wanatumia pale Central Police wana chimbo lao la kuweka watu mle posta pale, kuna sehemu wanaweka watu, lakini sisi tuna uwezo wa kuweka watu sehemu ambayo watakula, kwa sababu inahitajika pesa. Wale watu wanabidi wale, ila hawawezi kula kama wanavyokula nyumbani. Watakula vile ambavyo sisi tutataka. Kama watakula ugali mara moja kwa siku, haya.
Kwa sababu ndivyo wanavyofanyia ndugu zetu. Tukiishi nao watano tu, yani tukachukua watano kama mfano, huyu tumemkamata tumemweka hapo, kwa sababu wale wanawatesa ndugu zetu na pingu ndani ya masiku kadhaa. Msikilizeni Sativa. Sasa wale tukiishi nao wale tunawafanya kama ambavyo wanatufanya sisi. Nakwambia hivi, askari fulani katekwa, askari fulani, mtu kama Mafyele. Mafyele mbona yule tuna uwezo kabisa wa kumdaka yule Mafyele. Mafyele nione tu nikupe kodi, kwa sababu ndio mtu ambaye anatutesa sana. Hao vijana wote unawaona wako chini yake, na wale wanafananishaje? Na wale huwa wanafanikiwa kwa sababu wale wanatoaga hela sana. Kuna mmoja nadhani niliwaambia aliwashuhudia kabisa, aliwashuhudia wakipewa hela, walikuwa watano wakapewa milioni 12. Sasa sijui walikuwa wanaenda kuteka watu wangapi. Hiyo ilikuwa ni Arusha. Kwa hiyo mimi nadhani hii jambo tukiwa serious tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana, sababu tunachoka sisi, hatuna namna nyingine. Tunakisema tuandamane kwa amani, wanatuua. Tukisema tufanye hiki, wao wanatuua. Sasa cha msingi MK sana jamaa siku hiyo ipo. Cha msingi ni kwamba tuamue, yani tufanye tu maamuzi chini kwa chini. Watakuwa wanasikia tu tukio, UVCCM huyu hapa hayupo, askari fulani hayupo. Yani hiyo ndio itakuwa njia ya kumaliza tatizo. Tukiishi nao watano, afu anatekwa yani mfululizo, leo huyu, kesho yule, kesho kutwa yule. Kuna njia nyingi sana za kuwakamata hawa majamaa. Mimi nimemaliza jamani, mwingine aongee.
Ningependa kuongezea hapo kwa MK, hilo ni wazo zuri. In fact, kama Kenya marehemu Raila Odinga mara nyingi alivyokuwa anaita maandamano, akopo anaita yani kama leo anasema kesho jamani kutakuwa kuna maandamano, anatoa ile notice ya masaa 6 tu. Kwa hiyo hata na mapolisi kuja kujiandaa hawapati muda, lakini sisi tunapokwama naonaga nanili hizo siku anazozitaja wanazitaja kama moja.
Tunawapa muda.
Kwa hiyo tunawapa muda nao nanili mamamluki wanaanza pia kuweka propaganda zao za kutuchanganya zaidi. Hiyo ya kwanza. Ya pili, nakubaliana na MK, mara nyingi maandamano sio ya kubembeleza, sio ya kuomba. Tumeshapita hiyo hatua ya kutembea na mabango. Binafsi mimi sielewi hiyo point ya mabango, maanake tayari wanajua tunachokitaka. Tunataka katiba mpya, tunataka uongozi mpya, uchaguzi mpya. Haina haja ya kupeleka tena mabango, maanake watu wameshajiita nani viziwi, hawasikii. Kwa hiyo inabidi sasa hivi kutengeneza action, na pia hao mamamluki wenyewe ndio wanaotuchanganya kwenye hizo semantics za hizo nuances ndogo ndogo za kati, sijui maandamano ya amani na taharuki. Hamna cha taharuki wala nini. Maandamano yanaweza kaanza kwanza kiamani, kadi yanavyoendelea ndani ya siku yakageuka kuwa taharuki, na anaweza kaanza kitaharuki baadaye yakaishia kiamani. Kwa hiyo maandamano hayatabiriki, huwezi ukaya structure kusema eti tu yatakuwa tu ya amani ya amani ya amani, hapana. Na hata hivyo Watanzania jamani, wenzangu, vijana wenzangu, hakuna nchi duniani kihistoria iliyowahi kupata mabadiliko kwa kiamani. Na kama nasisitizaga, nasema kwenye live nyingi, basi kama sisi Tanzania tunataka tuwe wa kwanza kufanya kiamani, nyie watawala basi shukeni kiamani, kiungwana, mseme jamani, tumesikia vilio vyenu, tumesikia kero zenu, basi tunaweka taifa letu kwanza, tutashuka. Lakini sasa hivi hakuna mtu atakaoshuka kiamani, hakuna mtu atakao kutupa kirahisi rahisi bila kujisacrifice yani. Of course at some point yani watu lazima wengine walioandikiwa kwenye kihistoria kutangulia mbele za haki watatangulia kuacha pia ile legacy nyuma, lakini sisi waoga tunataka, lakini tunasema tufanye kiamani. Hakuna mtu wa kiamani. Warioba mwenyewe amesema kwanza polisi lenyewe limegawanyika. Hiyo ni chanya nanili entry point nzuri sana, kama tukiweza kupata wale hata tukifanya kioperation kindani ndani kisirisiri, kwamba watu hata kama wakituvujisha uniform zao na sisi tukazuga ndani kwa ndani, yani kuna njama nyingi sana za kufanya. Ni sisi tu bado tunaweka mguu mmoja mguu mbili, mguu mmoja mbele afu hatua tano nyuma. Lakini pia siwezi kulalamika sana tulipofika, kusema ukweli inabidi tujipongeze. Ndio hizi harakati zinavyokuwepo, sometimes mnapiga mwingi, sometimes hivyo ndio inasuasua, lakini mwisho wa siku tusikate tamaa. Mwisho wa siku tuwe na kauli moja, tushikane mkono. Hawa mamamluki jamani, yani mi kwanza maivi ndo siwaelewi kabisa vijana wa CCM, yani ndo siwaelewi, ni wajinga kabisa. We imagine host,
Wale ndio watekaji wakubwa wale. Umesikia nani Mandisa?
yani ni wajinga
Ni washenzi.
Yani ni wajinga, hawajali kizazi cha kesho kesho kutwa. Hivi vihela jamani, vilaki moja vimilioni moja unavyolipa
Mi nadhani
hivi vimilioni moja Vimilioni be.
Mandisha, ulikuwa unazungumzia hapo swala la mabango eh? Unajua mabango ni kwa sababu gani? Haya maandamano si ya kwetu sisi tu, kitaifa tunachomaanisha hata watu wa nje huku. Ndio maana sasa hivi si umeona ile ya Mo 29 ilivyokuwa, mpaka nje, mashirika ya nje yanajua, inatusaidia sisi. Sasa tukienda bila mabango, wanasema hivi sasa wale kule watasoma watajua ni nini. Yaani kwa hiyo lile bango mtu akiandika labda Samia must go, bango mtu akiandika labda Samia must go, lakini mabango yana umuhimu sana.
Mimi Makomboleo nakubali na wewe.
Taharuki ni nzuri, lakini mabango ndio.
Mimi Makomboleo nakubaliana na wewe kama watu wanaona mabango yanafaa, ili mradi tudai cha kwetu, iwe taharuki isiwe taharuki, cha msingi tunajua. Alafu binafsi mi nadhani ulimwengu wa kimataifa wote wanajua, Watanzania kihistoria hiki kitu hakijawahi kutokea, na wanajua kwamba kulikuwa kuna udikteta.
Lakini kama ulivyosema Mandisa, sasa hivi ni wapigwe au CCM ukikamata apigwe, CCM achapwe bakola, nyumba zao zichomwe moto, yani ni kupigwa.
Mi sikubishii wa inabidi tuwachape, inabidi tuwachape.
Ukijua ile nyumba ya mwana CCM piga hata fire.
Alafu kitu
Yani saizi ubaya ubaya.
kizuri bwana, nachopendea na ninge mtu anichongee vile vispikes vya chuma unavibwaga mbele ili magari yao yananili wanagonga ving'ola vyao, wakati wenyewe wametuwekea kwenye hizi nani changamoto ya barabara. Mimi hakuna kitu Makombolela hosti na wenzangu ambacho kilichonikwaza kama siku kadhaa zilizopita jamani.
Mm,
Sisi wanawake jamani, hapa kila mwezi tuna shughuli zetu za kila mwezi kupitia hedhi, sijui ni nini.
mm, mm.
Hakuna maji, hakuna pa kusuuzia, kuna kero ya kununua maji, ndo mwanzo ya sanitation hapo hapo, mambo ya UTI, magonjwa yani. Afu dijitu linakuja tu eti maji mbona ni kuvumilia, mbona sijui hiyo ni ukame tu ni nini nini. Yani CCM, yani nyie mijitu mna yani sijui mna akili zenu sijui waliwafanya operation wakaweka kinyesi, sielewi, kwa sababu yani maji ni uhai, ni uzima jamani, si wengine yani ni wanawake. Basi angalau mjue kwamba wanawake sisi tuliowazaa nyie wakaka, mjue kwamba kuna ishu ya sanitation, maji ni kipaumbele. Yani hiyo ni kitu hamwezi mkacompromise hata kutetea ujinga. Maji, umeme, madawa nanilii shule, yani hivyo ni basic service, yani vile ni vitu vya msingi vya binadamu jamani. Nyie ma UVCCM, yani mnafikiria na ushuzi au mnafikiria na nini jamani? Alafu mtu anakukata live, anakublock eti unaongea vitu ambavyo asivyo, kwa sababu hampendi kuambiwa ukweli. Hivi ni lini tunataka Tanzania yetu ambao hata na mkuu wa mkoa tunamchagua sisi wenyewe kama magavana, tunawachagua kama wakuu wa mkoa ili wakibugi tunatoa out. Wewe sasa fikiria, yani kama hili litalamila, yani sometimes yani CCM wanaweza wakakupa hata na pressure, yani wakakupa na pressure, yani kwa sababu yani ni vitu kinachouma zaidi, yani sijui wanawafanyaga yani kama ka practice fulani ka kuwatoa akili ya kufikiria, alafu anaanza
Hawanaga akili.
au yani amnaga akili, imetuharibia wa elimu watoto, yani ni basi tu, yani tunaharibu ada, watoto hawawezi hata kunani. Mpaka leo mnatufundisha mambo ya three parts ya nani maumbile ya nanili ya mende. Mpaka leo tunajifunza hivyo vitu vya mende mpaka leo, yani tunajifunza yani vitu ambavyo sijui aina ya majani.
Shule. Send gift, send gift, tukamilishe goal.
Yani nyie hebu tap tap kwanza.
Yaani unajua CCM hawataki watu wenye akili. Utampelekeshaje mtu ambaye ana akili? Wao wanachokifanya wanataka wale wajinga wajinga, na ndo kitu ambacho wamenanili nacho sasa hivi, na ndio maana unakuta vijana wengi wa CCM jamani, hawana akili. Mtu kama kiongozi anasimama na yule ndo katibu mkuu wa CCM, lakini anaongea upuuzi. Mtu kama kiongozi, yani mtu kama huyo nani sijui Mwigulu Nchemba, ni vitu gani vile huwa wanaongea? Kwa hiyo wale, na ndio maana hawawezi kushindana kwa hoja, wao silaha yao ni kuteka, kwa sababu hawana hizo akili. Kikubwa tuamue tu haya ambayo tunayaongea tuyafanyie kazi. Mi nawaambieni hivi, tunaweza tukamteka mtu wao mmoja, tukazua taharuki nzuri sana, na wenyewe wakajisikia tunavyojisikia.
Yani hosti, samani kukuingilia, yani mimi kuna live moja niliingia hadi nikawatukana wakanishusha.
Mm,
Mtu mmoja anasema eti kuliko ngoja waandamane wawaue, mwingine akasema lakini tuwaonee huruma kuliko kuwaua, bora tu tuwabake.
mm, mm.
Yani wewe mtu unazidi ukatoa hiyo kauli eti tuwabake, iwe wanawake iwe wanaume, tuwabake tu iwe fundisho. Hivi nyie mnawezaje ukatoa hiyo kauli jamani?
Na askari siku hizi wanabaka askari.
Yaani siku hizi askari wamekuwa na hiyo tabia ya kubakabaka, sijui wana shida gani? Yaani jamani, unaambiwa sasa. Sikilizeni niwaambie, mnamkumbuka yule binti? Kuna binti alitekwa hapa katikati na wakajaga wakamwachia yule binti, mpaka leo hana confidence hata ya kuingia mtandaoni. Unaambiwa wamembaka na ukimwi wamempa, kwa sababu wamekaa naye kwa muda mrefu, almost one month sijui, na ukimwi wamempa. Hebu niambieni, tunakuwa tuna serikali ya namna gani? Serikali ya kipuuzi namna hii, serikali ambayo inafanya ukatili wa hali ya juu. Sasa wameshamharibia maisha yake. Imagine mnaenda kumpatia ukimwi, ana ukimwi yule binti.
Alafu cha kuchekesha zaidi, cha kusikitisha, rais ni mwanamke ambao hawezi hata kukemea hayo mabakaji, hawezi hata kukemea.
Bwana
Kwanza siku hizi hata sio mwanamke tu, hata na mwanaume. Wewe ni mzazi, una watoto, umeingia leba, alafu nyie ma UVJCM, ma UVM, leo ni sisi, kesho itakuwa zamu yenu. Kama wazungu wanavyosema, kuna kama what goes around comes around. Tutasota sisi, tutatembea chini ya jua, jua kali, lakini kesho, kesho kutwa na nyie zamu yenu inakuja.
kabisa.
Mungu huyu halali wala hachelewi, zamu yenu itakuja na nyie, nyie ma CCM nyie.
Kamuona kaka MK hapo, unaweza ukawasha maiki. MK naona umerudi, unaweza ukawasha maiki. Hello. Makombolelo umelala?
Sijalala, nipo. Naona huyo MK anasema polepole, mfano wao mzuri. Unaweza ukawa leo CCM unajiona wewe chawa, lakini kesho na kesho kutwa na wenyewe watakutia katika mikono yao tu. Leo mnashiriki, ukitaka kutoa siri yao yani ni kama chama, yani ukishaingia hautakiwi kutoka.
Wanakugeuka.
Yani ukitoka tu watakuua, watakuteka, watakufanyia kila kitu, hawakumbuki yale mazuri uliokuwa unawasaidia. Yani wako kama shetani eh? Shetani anaga jema mm?
Mm.
Watu wanasema kuna majini mazuri, hakunaga. Jini ni jini tu, shetani ni shetani. Yani CCM wako kama majini, jini ni jini tu eh? Hakunaga shetani mzuri. Kwa hiyo huyu CCM leo atakuonga, nenda kawatukane hawa, nenda kafanye hivi, kesho itarudi, itakurudia. Itakapokurudia itakuwa mbaya zaidi. Bora sasa hivi tu mtu ushituke, tudai haki yetu, kila mtu aishi kwa uhuru mm? Kila mtu aishi kwa amani eh? Maana mambo ya kunanilia haya ya kuishi bila amani, sasa hivi mtu anaogopa kuongea eh? Tunaishije sasa nchi kama sio ya kwetu vile? Watu wanaogopa kuongea, mtu anaogopa kuongea eh? Sasa hivi mtu ukiongea tu vitu vizuri unaogopa utatekwa. Akija mtu usiku akikugongea milango unashtuka, unaogopa mm? Tanzania tumefika huko kweli? Naomba jamani, tubadilike, tubadilikeni kwa kweli.
Yaani nakwambia sasa hivi wao ndo wanaamua nani afe nani aishi. Mhm. Nadhani umemsikiliza MK eh?
Yaani mtu ana
Hii tutaifanyia kazi.
ya nimeisikia ni nzuri kweli kwa kweli. Mm? Yaani mtu anakupangia saizi Mungu, yani wenyewe ndio wamechukua nafasi ya Mungu, anaamua huyu aishi, huyu asiishi.
Hii tutaifanyia kazi.
Kweli jamani, tumefika huku
Huyu aishi. Eh. Yaani hii inaumiza.
eh?
Yaani nikiwaza hii jamani namchukia huyu mama, Mungu anisamee.
Yaani mtu hata yani amekuwa kama yeye ni ukifanya anakupangia wewe, wewe umalizi ufiki kesho. Eh? Yaani usiongee kitu, yaani wenyewe ndio wameshikilia uhai wa mtu kweli jamani, na sisi bado tuendelee kukubali eh? Wataua wangapi? Watateka wangapi? Watabaka wangapi eh? Wakiwabaka wote tukaisha, watarudi nao au CCM wenzao eh? Maana yake hawaliziki. Ndio maana unaona saizi vijana wanasema tuanze kuingia vichakani, tuanze kuingia msituni, kwa sababu watu wana hasira, hawasikilizwi. Kwa nini serikali
Na ndicho kinachofuatia.
Nani?
isiwasikilize eh?
Makombolelo, Makombolelo.
Ndio nakusikia.
Ah, mi nilikopo nina wazo hapa, sijui kama litakopo liko zuri sana au litakopo sio zuri sana.
Mm.
Naomba kama kila mtu ana mapungufu yake.
Okay.
Wazo langu mimi lilikopo hivi. Unajua CCM ni dude kubwa sana, na ukitaka kuushusha mbuyu huwezi ukaenda ku eh.
Ongeza sauti kidogo, sijui spika yako umeiziba. Ongeza sauti hapo, unasikika.
Ahe. Hapo nasikia.
Yeah.
Aha. Nasema CCM ni dude kubwa sana. Ndivyo kupo dude kubwa sawasawa, CCM tunaweza kufananisha kama mbuyu. Wewe ukitaka kuudondosha mbuyu, wewe unafikiri utautumia njia gani hadi ujenge katika lile eneo ambalo unatakiwa uliposimama ule mbuyu, unatakiwa ufanyaje? Inatakiwa ung'oe mizizi yake.
Tunavyoenda kuifesi hivi CCM kwa sasa hivi hatuwezi kuishinda, hata kama tufanyaje, hata kama tutoke mara 1000 kwa watu. Sasa hivi Tanzania jinsi ilipoenda kufikia, watu washapigwa risasi, washaingia ubaridi, washapigwa, washaingia ubaridi. Hata kusema kwamba kutoka kesho, kesho kutwa labda itatokelezea siku ndo atakuja watu kuibuka, lakini hapa kuna njia ambayo njia mbadala unaweza ukaitumia hadi ukafanikisha hilo zoezi lako. Cha kwanza, CCM sio kule kukaa walipokopa kina marais sijui wabunge nini na nini, hapana. CCM iko huku kwenye serikali za mitaa, hiyo ndio CCM. Na CCM ukija ukiitikisa huku chini huku, basi CCM kule juu lazima lazima iumbe kivyo vyote, lazima iumbe hii hadi ufanikishe.
Exactly. Mm, mm,
Kwa hiyo inabidi mcheze nao nyie watu wa juu kule sasa hivi mwachane nao, mnabidi mdili nao perpendicular huku chini. Hawa huku chini ukienda ukidili nao kama vijiji, tuseme kama vijiji kama 100, huku umetokelezea, huku umetokelezea, mara huku kimetokelezea, mara huku kimetokelezea, mara huku kimetokelezea, wajumbe hawa serikali ya mitaa, CCM itatikisika, waenda katatue kule, mara atatue huku, watatue kule, mara atatue huku, CCM lazima itayumba.
mm, mm, mm,
Itafikia sasa steady, hawa huku hawatatoa sapoti yoyote, hawa serikali za mitaa hawatatoa sapoti yoyote, kwa sababu wataogopa wanachoenda kufanyiwa huku chini.
mm,
Umeshanielewa?
mm, mm,
CCM sasa itakayoenda kufanya itayumba na wale kule hawatajiamini kule juu. Kwao mtapanda kidogo kidogo hadi mtawafikia kule juu, hadi mtafikia kwenye level ya wabunge.
mm.
Ukifikia kwenye level ya madiwani, wabunge, hakuna mbunge yote atakayeenda kusimama, kila mbunge atakimbia, hataweza kusimama katika nchi. Hapo ndo utakao umeshafanikisha kuwawini. Lakini tukisema tudili nao hivi hivi kwa kusema kwamba kesho jamani tutoke mtondogo, jamani tutoke, tutapiga pressure tu, tutazuia mataifa yasisogee huku chini kwa sababu tuna paralyze serikali. Lakini sasa ukisema uiondoe CCM itakata miaka 5 yote itaisha, lakini utaweza kuimudu pakuto kuiondoa mizizi yake huku chini ili uangushe mbuyu. Sijui zoezi langu nani, wazo langu liko limekaa clear au halijakaa clear?
Yaani nimekuelewa sana.
Naombeni kwanza mrejeshe kwanza.
Yaani tudili na hawa watu kwanza hawa watu kwanza ni watu ambao wanaishi maisha ambayo ni loko. Kwa hiyo hawa kuwapata ni rahisi, si ndio eh? Hawa kuwapata ni rahisi.
Sorry, dada Cecilia, samahani, nasikia Kawe huko watu wanatoka sasa, sijui ni kweli.
Eh, eh.
Jaribuni kuulizia ulizia basi habari.
Ngoja niweke kikombe
Hiyo ajenda
Nimeona wameposti kwa Maria
uendelee alafu
ilikuwepo muda mrefu.
Sarungi eh?
Ni ya muda mrefu.
Hiyo ajenda ilikuwepo muda mrefu sana, ilikuwa muda mrefu hadi sasa hivi sidhani hakuna. Mimi hapa niko mitaa karibu ya huko huko, lakini hakuna kinachoendelea huku.
Okay, okay, okay.
nyingi lakini siwajui, nashindwa kuaccept.
Kwa nini watu ende be
Makombolelo be, nasema kuna request nyingi nashindwa kuziaccept sizi.
unaniita na mimi sasa umenipa kazi ya kunanilia tu ya ku block na kumute, sina access ya kupandisha hicho alichokiongea.
Sasa wewe ndio ungekuwa unawaangalia kwa sababu pia wewe uko muda mrefu. Ngoja nikutafute.
Nashindwa kunanilia sasa kupandisha wala kuangalia hapa, siwezi. Kazi yangu ni kumute hapa, ndio umenipa. Alichoongea huyu kaka ni sahihi kabisa, lazima tuanze na mizizi. Lakini hicho kitu tulikuwa tumeshaongea huku chini, ndio hao hao wa CCM machawa kina nani hao wote hao, lazima tuanze nao sasa hivi eh?
Mm.
Wataogopa na wenyewe watakuwa wanaogopa hao wajumbe, sijui wajumbe wa nyumba kumi, yaani unaanzia na mjumbe wa nyumba kumi hivyo hivyo, serikali za mitaa.
Hivi wanaowapa nguvu hawa ni hawa watu hawa wa chini, hawa ambao ni machawa nani hawa serikali za mitaa, ma UV CCM. Kwa hiyo sasa yoyote atakayetoweza sura yake juu inabidi mtu kupita naye. Kama sisi hapa ambao tunashindwa sasa hivi kuzitoa sura zetu huko nje, kuogopa kukimbiwa, na wenyewe inabidi waishi katika misiri ya hivyo hivyo kuliko kwenda kutaja sijui kwenye manani kwenye malive yale. Mimi naoja nakereka sana. Mtu anakuambia ndugu yangu mimi naenda nakuja na mapanga, nakuja na manini. Sasa vile unavyoenda kutangaza, manake hakuna kitu cha maana unachoenda kupiga. Unapiga membwembwe tu kwenye minani hapo kwenye kutoka wenyewe ngumu. Mtu anaenda kujificha huko. Watu wengi wanakimbia nje. Mwisho wa siku natangaza huko, afu watu wengine wako kwenye hayo malive ambao wanapita pita hapo wanaenda kuonekanika, wakikutanika huko mtaani kusema tunaenda kuuawa haraka haraka. Kwa nini uende kutangaza? Kuna vitu vingine unatakiwa tuende mbele na turudi. Haina haja ya kutangaza.
Anakuja na mabomu sijui na kati mabomu huja. Anakuja na mapanga na kati huna uwezo wa kubeba mapanga. Sasa kuna haja gani? Kwa nini msibiri nao kimya kimya? Yaani ukatangaza jamani, yaani ukatamka tu neno ambayo ya kiutuzima. Jamani, nguvu ya CCM iko chini huko, hebu shughulikeni nao. Hiyo ndo njia ambayo njia mbadala ambao moja kwa moja kodi imeshatoka ni nzuri kuliko kusema kwamba nakuja na mapetroli. Hivyo unaweza katoka nao nyumbani kweli, wewe dumu la petroli uende nalo kweli barabarani kweli, ndugu yangu, kama sio kuangaliana huko. Kuna vitu vingine unatakiwa kwanza kabla ya hapo. Watu wengine unakaa unaenda kwa support. Kuna vitu vingine inabidi tuongee kama vile watu wazima ambao wanaweza ndio kama kwa majenzi ndio upepo tu ndio inatakiwa tuongee kwa plani ambao unaweza kaitumia plani kafanikisha malengo yako. Umeona kama machao, kama yule chawa aliyopigwa pigwa nani juzi kati hapa, yule pale ametoka yeye mwenyewe, yani amekuja kujichetua huko. Kana kuna mtu aliyetoka akasema kwamba mimi ndo niliyompiga? Si hakuna, watu wamefanya kimya kimya. Sasa kuna haja gani ya kutangaza kwenye mtandao? Unajaribia tu, kwa unaonekana kote ni vibaka, kumbe mtu anadai haki yako kwa sahihi.
Hii ni sawa. Yaani hii ndio point ya leo hii.
Yeah, na huyu bro ameongea sahihi kabisa.
Naona jamani, naona kama kawe kinanuka. Hebu ngoja nitafute mtu wa kawe. Naomba nishushe Makombolelo host Cecilia, ngoja nitafute mtu wa kawe.
Okay, fanya research.
Haya mama, sawa.
Ah,
Ngoja ni
hii point ya jamaa hapa kaongea sahihi kabisa na ni vitu vya kweli.
Au niache tu?
Hawa wajumbe tunaishi nao, hawa wenye viti tunaishi nao, hawa madiwani wote hawa wana ulinzi, afu ni wa chini wote tuko nao mitaani.
mm.
Kweli kabisa, tukianza kupush hawa, yani hawa hata viboko akianza kula, kwa sababu hadi shughuli zao na shughuli za kijinga za yani ambazo utakutana nao tu mtaani, lazima upishane nao, wana maisha ya kawaida kabisa.
Mm.
Umeona, inabidi tuwafanye hizi kazi wasione chungu. Mtu akiambiwa unagombea wenyekiti anaona kile kiti ni cha moto. Mtu unagombea ujumbe, kile kiti ni cha moto, midomo itawaisha. Hao ndo wanaotuchoma huyo, hao ndo wanatuchoma. Alafu mbona Cecilia umemshusha Makomborero?
Aliomba nimshushe au mimi nilimuelewa vibaya?
Ah, sio huyo, ni Gwan.
Basi niache, basi niache.
Ah, request urudi.
Ah,
Mimi mwenyewe nasinzia sinzia. Wewe request urudi. Ah, Makombolelo tayari.
ameshapanda. Kwa hiyo
Ameshapanda.
huyu bro alichokiongea ni sahihi, ni inabidi tupush.
Eh.
Unajua sometime hata hii kusema tunachoma kweli, nchi inakombolewa kwa kuchomwa, lakini tunachoma mali za kina nani? Hawa wajumbe waone chungu hivi. Unajua nyumba ya mjumbe kwanza kaijenga kwa shida, kwa sababu ana shida. Nyumba ya mwenyekiti kaijenga kwa shida, kwa sababu ana shida. Tukizipiga viberiti hizi nyumba, walai watalia, vilio ambavyo vitalika, watalia, wataita serikali waokoe. Kile kitendo cha kuita serikali, wataamka. Umeona, wataamka. Tukianza kuwanyoosha hao, tukianza kuwanyoosha hao bila kukata tamaa, walai majibu yataanza kupatikana mapema.
Betty, thank you. Thank you, mami.
Wenyewe wataanza kusema nimejiuzuru, wenyewe wataanza kukimbia, tumejiuzuru, hatutaki, kwa sababu hawataishi tena kwa amani, wataona ni kuchungu, madaraka watayaona ya moto.
Mm.
Huo ndo kweli. Hiyo pointi na mimi naye naikazia, naigongelea msumari, nimeisupport kwa 100%, na ndo mabunge yote inabidi tuanze hivyo. Namna ya kufanya hivyo, bado tuna muda, tusonge mbele.
Haya, umeona nikuongezea hapo hapo tena Mdude tena Mdudu, nikuongezee jambo hili hapa.
Ah,
Serikali ulipotoka tarehe 29, serikali ile pale ilikuwa kama vile comeback, yani kama counter attack ile, hawakuweza kujipanga.
Kweli
Walipoona kabisa nyie mmefanikiwa, walitafuta njia ya kuangalia nyie mmefanikiwa kwa njia gani. Sawa, wakaja akatambua kabisa hawa wajomba wamefanikiwa kwa kupitia diaspora.
na mitandao
Walipomaliza wakaanza kutafuta maadmini, umeshanaelewa. Walipoona kuanzia vile, wakaanza kutafuta vilanja kama hapa sasa hivi host ndo nani Cecilia, si ndio hivyo?
ndio.
Kwa hiyo sasa jinsi alivyoanza kudili nao, akaanza kudili nao kwa diaspora, wakaanza kupitia
Mm.
Mm.
sasa maadimini hawa walikuwepo wanapita, wakimwona adimini fulani wanaanza kumtafuta, wanamteka, wanaondoka naye. Ndipo walipoanza kuwavunja nguvu. Waangalie wakina Boka wako wapi hadi sasa hivi. Kama hiyo ndo utanitambua mimi ajenda yangu na nachoenda kukiongelea. Kama wao
Kwa Boke na Afrikano walikamatwa kabisa, walienda kituoni ile siku ya tarehe 29 walikamatwa, na sasa hivi wametoka, ila sasa wamenyang'anywa.
umesha sasa si umeona Umeshanielewa? Sasa katika hivyo vipengele hivi hapo sasa, wale mahosti wote wanapokonywa, halafu wakaanza kudili kuzishusha live zikose nini nguvu.
Ndio.
Kama wao walitumia njia hii hapo, maanake walianza kuwavunja nini nguvu, wakaenda kuvunja nguvu kubwa sana kwa Mange Kimambi.
Kitendo cha kumvunja Mange Kimambi maanake ameshavunja mzizi wa fitina mkubwa sana.
Na kweli
Na kama walitumia njia hiyo na wao wenyewe wakawini, inabidi na nyie wenyewe muubadilishe mchezo juu kwa juu, msipende kushindana nao wenyewe.
baada ya kweli
Wale hatuwezi kuwaweza tena, yani wale pale wako level nyingine.
wanadola
Umeshanielewa? Kwa hiyo wale wanatumia mahela tu, yaani wanatumia chochote wanachotaka kukipata watakipata kwa kutumia pesa. Ili nyie kwa dili nao sasa hivi mtamani kushinda, mwanze kushinda kwa kupitia chini huko. Huku chini mkiwavuruga hawa, nyie serikali inayumba nyie. Yaani hakuna sehemu ambayo nyie watawaangalia kwa jicho baya sana kama mkianza kudili nao hawa wa chini ambao wanaokosa ushirikiano hao. Mimi nakwambia kweli, na hapa ndo hao
Wajumbe wenye viti wa serikali za mitaa.
hawa ndo hawa ndo kushughulikiwa, yaani ndo maana
hao, mkianza kudili nao hawa tu nyewe majibu yenu mtapata, mtoe mwezi mmoja tu, afu mdili nao, mtoe mwezi mmoja. Na huko sasa mtakazoenda kwenye live zingine, kwa sababu sisi wengine hatupandishwi kutokana na haya majina. Mbona hilo jina lapo hilo? Sisi hatuwezi kupandishwa hapo kutokana na haya majina, tuelewe kabisa hawa jamaa wako hivi. Ila ungekuwa unapata mawazo kutoka sehemu nyingine nyingine, wangekuwa wanapata vitu vingi sana. Ila isipokuwa wao wanaangalia vitu vingine. Mimi huyu hapo kutokana na dadangu namsupport sana kwenye vitu vingi sana, ndio maana nimeomba hapo kanipandisha haraka. Ila sasa ukitaka kufanikisha ajenda kubwa, mnapoenda kule mwende mkaongelee mada hii hapa, mtolee kabisa na mifano. Jamani, serikali imetushinda sisi kutokana na moja mbili tatu kama nilivyoeleza. Afu mwisho wa siku, ili na sisi kwenda kuinasua, inatakia sisi tufanye moja mbili tatu kwa kupitia hawa watu ndani ya mwezi mmoja. Msije mkatangaza kule sisi tunataka kufanya nini. Nyie tangazeni, jamani, tudili na serikali za mitaa, tudili na mwenyekiti wa vijiji, yani mseme hivyo tu, walai mtume. Na mkishamaliza kupita nao wale pale, mnaenda
na
Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywi
kupanda kwa diwani.
wewe
nywinywi nywinywi wala nywinywi. Hakutakuwa na nywinywi
piga block huyo.
hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywi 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 wala nywinywi.
Na ni nani kwani?
Huyu mimi naona kafanya makusudi.
Ni nani huyu?
Huyu anaitwa Let it talk, let it talk, let it talk.
Sasa umeona ndo sasa umeona kwenye
Umesikia?
Ndugu zangu, dada Sensi, nakuja narudi, niko chini hapa.
maisha yenye kama haya.
Wanajiimba hao,
Sawa sawa, tuendelee wengine.
Hawa wana matatizo. Ajenda yetu ndo ile ile.
wanajiimba hao, hao wanajiimba
Yeah. Yeah. Na watashughulikiwa, unajua CCM haijawahi mwacha mtu salama.
Mblock,
na wakae wajue kabisa kwamba haki haiombwi, haki inalazimishwa.
Itawarudia
Kwa hiyo yani piga ua, atatoka tu.
block huyu chizi,
na tutashinda.
mblock.
Ni kama hapo
Ngoja ni mblock hapa. Ah, umesha mblock eh?
bro amesema
Safi
Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
hapa, ndio.
kabisa.
Bro kasema hapa CCM aliangalia mbinu gani? 29 kweli wengi walituuza, wakaja na mbinu kama hiyo, wakaua, wakajua kabisa mitandao iliwaangusha, wakajua namna ya kudili na maadmini waliopushi nini na kututengenezea watu ambao wakajidai ni wenzetu, kumbe sio wenzetu, kuja kutufarakanisha kwenye magroup. Umeshaelewa? Na Watanzania wengi tu ambapo tunafuata mkumbo, umeshaelewa, ndio wakaja wakatubomoa bomoa kidesign hiyo.
Mm.
Sasa hicho kitu na sisi tujaribu kufungua macho na tushindane nacho.
Mm.
Namna ya kushindana nacho ndio bro ameshatupa hapa njia, ni kudili na hii mizizi ya chini, na hii mizizi ya chini turudi kwa kasi kwa mabunge makubwa. Msemo bro, mabunge makubwa sometime wenye mawazo kama sisi hatupandishwi. Mimi wananipandisha mara moja moja na kwa nadra, na nikipanda watu wanaonijua nondo zangu utasikia mshushe huyo, mshushe mamluki. Ah, unachoka sasa. Au sehemu nyingine kwa mfano kama kwa One Love, sijui kwa nini alinipiga block, yani sijawahi elewa mpaka wa leo. Ukikuta tu unaongea nondo kama hivi, umeshaelewa. Sasa ambao ataweza kufika labda Gwani, Makomborero, Cecilia, mkifika huko mjaribu kuambia na mpush, inabidi tudili na hii serikali ya chini.
Mm. Mm.
Namna ya kudili nayo tusikate tamaa. Cha kwanza kabisa hawa watu hawa, mimi nakwambiaje, hata nyumba zao walizojenga ni za shida shida, hawana maisha yoyote. Unajua ukisema unaenda uchoma ukisema labda tulivyochoma sheli ya Ridhiwani, si unaona zote sasa hivi zimefufuliwa, wanaendelea kufanya kazi, wana hela, lakini leo hii kachoma nyumba ya mjumbe kuja kuijenga hiyo nyumba, utakuta aliijenga akaishia msingi, akakaa miaka 3, akaipandisha hadi kwenye dirisha, ikakaa miaka 6, akaipandisha kwenye lenta karibia hadi miaka 10, ndio unashangaa nyumba ya mjumbe imekamilika, wewe mwenyekiti.
Teke moja. Mm.
Kumaanisha hawana hela. Ukipiga kiberiti raundi moja tu, raundi moja, hiyo nyumba kuja kuijenga tena ni muda. Kwa hiyo tukipushi sasa hivi, hata wenyewe wakituma mashushushu wao watakuwa wanaogopa. Umeona? Kwa hiyo inabidi tuishi kwa akili sasa hivi, tudili na tukipushi wenyewe huko, wataanza kusema wametufikia huko juu. Sasa wenyewe hao wa chini ndio watakuwa wanawapelekea ujumbe, tumeshawaumiza, lazima watasema "Ah, mimi sitaki wenyekiti, kama mtachagua mwingine mimi nimejiuzuru." Kwani ni dhambi? Wanajiuzuru, wanaacha. Watakavyoacha huku chini watakuwa wametengeneza mianya, watawaogopa hata vijana wa mtaani, maana wanajua hawa vijana tukiwachokoza tu au tukiwachoma maisha yetu yako rehani.
Umeshaelewa? Lakini sasa tukienda tunaendelea kuwabembeleza, wanazidi kutuchoma, tunazidi kupotea. Wewe unadhania watekaji wanatoka huko wanapotoka, wenyewe wanaonyeshwa kama malaika tu, eti kuna mtu yuko sehemu fulani, eti si mtu fulani anaishi sehemu fulani. Hawa ndio wanatuchoma.
Hawana hata intelijensia mbwa hawa.
Wana elimu gani? Hawajui vitu vingi. Tunachomana sisi wenyewe. Sasa namna ya kudili, tudili nao hawa watu ambao wapo chini.
Mm.
Hiyo ni mada na inabidi iende kule, na njia moja ya kudili, mimi nasema kuna siku inaitwa mwaka mpya, kabla ile siku ya tarehe 1, ile siku ya saa 6 usiku ile, wajinga wale nyumba zao unachukua una hiyo siku kukikucha, nyumba za wajumbe hata 100 Tanzania zimewaka moto, walai watanyooka, au wenye viti watanyooka.
Tudili na wale tu. Mm.
Yaani mimi ndo maoni yangu, nimekuja kukazia hapa.
Sasa
Kuna huyu mgeni hapa zunguzungusha, sijui angekaribia na
kulikuwa na maoni yake. Zungu karibu. Zungusha karibu.
Sister, mambo vipi?
Poa, habari ya kwako?
Ya, nakupata. Safi, kwema.
Ya kwema, unaendeleaje?
Halo. Ni salama. Bwana, mi niseme tu kwa nakwambia niseme tu kwamba ni hivi, kuna siri nyingine sio za kutoa huku.
Karibu kaka, tunakusikiliza.
Kama kuna mipango endelevu ya hali ya juu, inatakiwa watu watumiane DM, lakini huku kuna watu wa aina nyingi, kuna watu wa ajabu sana humu, mimi nimewafuatilia. Kwa hiyo tunapoongea mambo yetu, kuna watu wanachukua wanafikisha sehemu husika. Jamani, tuwe makini sana.
Mm.
Kweli kaka, lakini ndo hatuna jinsi, tunafanyaje?
Sawa sawa.
Yani ndo inabidi ndo tuende hivyo hivyo, hatuna jinsi.
hayo, mbona tunayajua
Magrupu ni hatari zaidi.
eh? Hayo sisi tunayajua.
Basi ipo haja ya kuwa na grupu lingine, hata kama tukawa na groups, kwa mfano watu ambao tuko hapa tukawa na groups la WhatsApp ambalo tunaweza tukapeana updates mbalimbali kutokana na matukio yetu ya hapa kwa watu ambao tuko hapa hapa Dala.
Hiyo ndo hatari zaidi. No, hiyo no ni hatari. No, hiyo hatari zaidi. Wewe unanijua mimi vizuri? Nikuulize tu, unanijua mimi vizuri au kisa nimeongea muona tunaendana?
Basi hapana, hapana.
Kwa sababu wengi hawatumii majina halisi wala picha halisi. Hiyo ndio shida. Watu wanamjua Cecilia tu kwa sababu yuko real.
Eh, ndio hivyo. Ndio mimi nimemuuliza tu, yani mimi ananijua vizuri, kama anijui basi hiyo itakuwa ni hatari zaidi.
Ah, okay.
Usiweke 100% kwa binadamu, tena sio binadamu, ni hao ambao wa Tanzania.
Ah, basi.
Sasa sio wa Tanzania, ni sisi, unajua sisi sio wa Tanzania.
Mm,
Wangekuwa Tanzania wasingetufanyia ujinga kama huu. Umeona? Kwa hiyo huku huku ngoja wasikilize, sisi tunajua, wasikilize, wasikilize, na ni vizuri wao wanapeana ujumbe.
mm, mm.
Ndo itakuwa ishara yetu, ujumbe umefika. Si unaona tunahangaisha hata sasa hivi polisi wanafanya kazi, walikuwa wamekaa sana. Kwa hiyo acha tu
Eh,
Wanakesha barabarani.
eh, ngoja ni vizuri
Sasa sisi tudili na hawa ambao hawawalindi hawa. Hawa hawalindwi hawa.
tudili na si unaona tumetia nguvu sasa. Sasa hivi waanze kusambaza kila askari kwa mwenyekiti, si wanajana waanze kusambaza nchi nzima, askari waende kwenye viti,
alafu na tunafahamu wanapokaa wengine hata tunashinda nao.
tunawajua.
Mm.
Mm.
Alafu ndo wana viburi ujue, na hela za viwanja wanasubiriaga tu viwanja viuzwe wapate posho, lakini hawana maisha yaani bana, ama hawana hata sirika ya mishahara hawajawekwa kwenye mfumo.
Wengi wale.
Ilibidi hata kwa mwezi wanapoozwa na hela ya maji, punguza koo, hela za kutoa photocopy. Wangepewa hata kila mwenyekiti awe na mashine ya kutoa photocopy nyumbani kwake. Inawezekana kuna mabarua huko waga wanahangaika, ukienda unahitaji barua fulani, sikia nenda stationari.
Haya, anapata hela.
Hey, hapa hata ofisi za mwenyekiti wawekewe na nili zile za kutoa photocopy. Wawekewe, wewe unalipwa hata ka 50,000 kwa mwezi au kalaki ili uone wanathaminika. Hawana thamani yoyote, takataka kabisa, ni wapo wapo tu kama wapo. Kwa hiyo sometimes ukiangalia maisha yao ni ya shida ya shida. Kwa sasa midomo yao na njaa, zile njaa ndizo zinazofanya zile wanachoma watu. Maana wanavyotoka kwenye vikao vyao wanaambia labda mtu mmoja ukimleta 50,000. Ukijua kuna kijana, ndio maana nguvu zinapungua. Ukijua kuna kijana anazingua, ukimleta mmoja 50,000. Kwa hiyo hata kama unakuta mtu ana mambo anamchomea tu. Maisha leo, ndio maana vijana, unajua utekaji bado upo, unajua watu bado wanauliwa. Sasa tukiendelea kunyamaza na tukipuuzia,
Watu wanakufa kila siku. Hivi Nicodemus ndo kaishia eh?
kwa nani anamsikia sasa? Sisi kama manyumbu, Simba anaingia anachukua mmoja anaenda anakula, akisha shiba kesho akisikia njaa tena anakuja na daka mwingine, tunapiga kelele leo, kesho mambo yameisha.
Na silaha sisi hatuwezi tukazipata kabisa. Eti mdudu. Hey, mdudu. Makombolelo. Mami.
Yap, nipo.
Hebu rudi kwanza, alafu hivi hauwezi kupandisha watu, sijui.
Yeah, sijapata hiyo access.
Anauliza TZ hakuna maduka ya kuuza, maduka ya silaha. Tanzania hakuna ndugu yangu, ukikamatwa wewe ni jela.
Dawa ni kuendelea tu kuongea bila kuchoka. Tuendelee kupaza sauti kuongea bila kuchoka.
Lakini pia tufanye maoni ya wengi tu yalivyoelekeza, lakini pia tutafute watu ambao wana nguvu wanaweza kutusaidia hizi kazi.
Mm. Ya, hicho cha muhimu eh.
Tufanye tu hivi.
Hiyo ni kitu ya muhimu sana.
Wala tayari tudili, tukidili huku chini.
Lakini tusiache.
Be.
Mm. Unasema?
Nasema tukidili huku chini huku tutaonyesha mwanga.
Ya, ni kuendelea kukaza tu.
Anasema wafanyabiashara wengi wana silaha, wao wanatoa wapi?
Mm?
Umesikia Makombolelo?
Eh,
Mbona anatuuliza maswali ya mitego huyo?
nani?
Cecilia.
Huyu ni kaka MK alikuwa anauliza, kuna mtu alikuwa anasema ningemiliki bunduki, nikamwambia hivi silaha tunapata wapi? Anasema kwani hamna maduka? Sijajua wanazipata wapi, kwa sababu mimi washikaji zangu wengi sana wanazo, ambao ni wafanyabiashara na wasanii wakubwa wanazo. Sasa huwa unaandikishwa, unasajiliwa ili kupewa silaha lazima uwe na vigezo.
Mm.
Kwanza uwe na pesa, si kuanzia milioni ngapi?
Ndio.
Nadhani ni kuanzia milioni 100 sijui ndio unapewa hiyo silaha. Inasajiliwa kwa jina lako. Umesikia kaka MK? Sio rahisi bongo hii. Tuendelee mami.
Sawa sawa.
Huyu kizunguzungu sijui kizunguzungu hawezi kuongea kwani?
Kashaongea.
Ameongea mbona?
Naona kama anaongea lakini haisikiki au ni mtandao wake.
Ameongea. Eti unaongea?
Yaani kama anaongea hapo.
Ngeni.
Sijui.
Mhm.
Ah, okay.
Na nyie huko sasa hivi si usiku, unatakiwa mlale.
Tumeanza kwenye saa 2. Wakitokea malaika hapa wakajaza hizi na nili gifti 7 nalala kabisa.
Mm.
Alafu namwachia Makombolelo anafunga group.
Yaani unatakiwa ulale kwa kweli.
Shida ni kwamba mimi usingizi kwangu ni kipengele siku hizi.
Eh? Ah, lazima uogope.
Toka nimeanza hizi harakati silali.
Mm. Lakini kama tulivyoongea, fanyeni yale mambo.
Nimalize harakati niolewe mimi.
Fanya yale mambo kabisa, huku hakufai, Bongo hakufai saizi, ni hatari.
Kabisa. Hakufai, hakufai ndugu yangu.
Mm-mm.
Hakufai kabisa, ni hatari. Bongo Uganda. Sio sehemu kabisa ya kusema unaenda kuna nini.
Mm-mm. Yaani nchi imekuwa mbaya kabisa hiyo.
Unamsikia Mandisa anasema Wasomali wanauza na bei ni nafuu, anakufundisha kabisa.
Nani?
Mandisa, utatupa kodi. Tuingize vijana kazini.
Eh. Hmm. Kwa kweli hata hao Wasomali wakilipwa tu mbona wanaweza kujifunza.
Maana ukija kujiuliza, yani wao yani mimi nachojiuliza wao wanachoongelea amani, yani ina maana kwamba yani kwamba tuilinde amani, yani kwamba amani tunailinda vipi bila ya haki eh?
Mm. Ndio. Niambie.
Amani yao
Tunailinda vipi amani bila ya haki? Yani tunailinda vipi amani bila ya haki? Haiwezekani, hiyo haiwezekani. Yani kwanza wao si ndio wanaoharibu amani kwa kwenda kutuua namna vile, wao si ndio wameonyesha kwamba wao ndo waharibifu wa hiyo amani. Kwa hiyo wao ndo wanaotaka kuharibu hiyo amani, si ndio? Ah, kuna mtu analala,
wameshaiharibu mama yangu.
kuna mtu anasinzia hapa eh?
Wapi tena?
Au huyo kizunguzungu.
Nasikia kama mtu anakoroma.
Sijui.
Anakoroma yuko live. Hamna bwana. Mbona
Ah, anasema kwa Novaz wamefungua.
mimi simsikii. Feni hiyo.
Eh.
Hiyo itakuwa feni huku niliko mimi bila feni utoboi.
Ah, okay.
Okay.
Naona kama baadhi ya watu naona wamepungua, sijui wameenda kule kwa Norvaz, maana naona kule ndo watu wameenda sana.
Oh.
Sijui kama tunaweza yeah, kama tunaweza kaenda kupush.
Au twende huko sasa hivi. Ikifika saa 6 kamili twende.
Yeah.
Basi twendeni kule.
Naona hata yule alikuwa hapa kapanda kule, yule ambaye alikuwa na nyota nyota yule yuko kule yule.
Na, ameongea, anaongea, wanasemaje?
Na alisema ataenda kule.
Ba, ba,
Anyway, twende kule basi bunge kubwa. Huku tuagane au sio?
twendeni kule
Twendeni Hamna shida, next time. Kesho nayo pia siku.
Oh,
Yeah.
Aya, muwe na wakati mzuri, Mungu awabariki sana.
okay.
Okay, tunapendana kwa sote.
Haya, kwa
Kabisa kabisa, kwa elini
Amina.
Aya, kwa sote.
kabisa.
ئەمرکە.
ماشەڵا مامۆستا، شتێک بە مێشکم داهات، ئەوە دەموت تۆ بڵێی بتەوێ بچی لای مەسئولێک دەبێت چەند چاوەڕێ بکەی؟
بەڵێ. ئاخر برا
ئەوە مانگێکە داوای مایک دەکەین لە لایڤەکەی تۆ مایک نییە.
بەخوا من ئاخر مەسئول دوو لە ڕووی جەناب خەڵکی ماستاوچی و خەڵکێک گەچێ کە پێداویستی شتێکی هەیە، بەس من ئەوەی کێ بۆ لامەمی کوڕی چاک و کوڕی فەقیر و خۆتان ئاساییە، لەبەرەوە من مەکەنە جێگای مەسئولەوە برا عەزیزە، ئێ منیش کوڕی فەقیرم وەکو ئێوە.
ئەوەش لە خۆشەویستیە، لە خۆشەویستیە، گەرنا ئەوەندە خەڵکات کۆ نابێت.
بەڵێ لە خۆ لە خزمەتتانە. بەڵێ ئاخر لای ئێمە هین نییە. باشە کاکی گیان تۆ چی بۆ لای مەسئول کوا ترێنتێک تەیاتی وەکو من بیکا بە لالەنگی و ترێنتی لالەنگی، ئاخر شتی وایە بێ. یا الله بسم الله. ئەڵێن لە سلێمانی عەرەبانچیەکی لالەنگی ئاواری کردو وەرە بۆ لالەنگی ماکوان بە لایڤەکانی ماکوانەوەی خۆی.
عافیەت بی ئینشەڵا مامۆستا، وەختەکە نەگرین.
بەڵێ فەرموو.
مامۆستا وەڵا چەند پرسیارێکمان هەبێ، بەڵام هەر هەندێکی دەکەین، هەمووی ناکەین.
ئەمر کە برا فەرموو قوربان.
یەک لەوانە مامۆستا، خودا تەعالا لە قورئانە باسی کردووە کە قەومانی پێش ئێمە، ئاەتەکەم لەبەر نییە، گەر برادەران بۆت بیڵێن یان تۆ بیڵێی، کە باس دەکاتن قەومانی پێش ئێمە لە ئێمە بەقوەتتر بوون، وانە؟
بەقوەتر بوون بە نیسبەت بۆ خۆیان نەک لە ئێمە، نیسبەتی خۆیان بەقوەت بوون. یعنی بۆ نمونە سەیری حەزارەتەکانیان بکە، وەکو حەزارەتی عاد و سەمود یا حەزارەتی فیرعەون بەهێز بوون بە نیسبەتی منەوە نا، بە نیسبەتی ئەم مجتەمەعی ئێستەوە نا، بەڵام بە نیسبەتی قوڕەیشەوە بەقوەت بوون. ئەوان حەزارەتیانە بۆ قوڕەیش نەیبووە،
بەڵێ، اینجا پرسیارەکەم لێرەیە، من وەک بەدەنیەت، یعنی لە ڕووی جەستەوە، جەستەکانیان لەی ئێمە لاوازتر بووە، یعنی یان هەر وەکی ئێمە بووە؟
هەر وەکو ئێمە بوون، هیچ جیاوازیەکیان نەبوو.
پرسیارەکە لێرە دەست پێ دەکەم مامۆستا. من یەکێک لە خۆشەویستیە کە لە دڵەوە دروست بووە بەرامبەر تۆ ئەوەیە تۆ کەسێکی ئارکۆلۆجی، یعنی حەزەکەی بە ئارکۆلۆجیانە شتەکان لێک بدەیەوە.
بەڵێ بەڵێ دەنگە هەیە قوربان، گوێم بۆ گرتووی بە دیارتەوە لالەنگیە خۆم.
مامۆستا دەنگ هەیە؟ مامۆستا ئەو شتانەی کە تێنە دۆزینەوە، یعنی شتەکان ئیسپاتی ئەوە دەکەن کە مرۆڤی پێشووتر مرۆڤی یعنی بەجەستە بوونە، نە مرۆڤی لاواز بوونە وەکو ئێمە بڵێین.
وەکو چی لە کوێ دەرکەوتووە یعنی بەجەستە بوون؟
بۆ نمونە مامۆستا ئەو شتانەی کە هەر نمونەی بەسیت، ئەو گۆڕانە، هەندێک گۆڕ هەیە مەسەڵەن دروستیان کردووە لەو سەردەمە، وەڵا لەم سەردەمە بەو ئالیاتە.
Maandamano haya ni kwa sababu kuishinikiza serikali iwasikilize wananchi nini wanataka. Hawa vijana sio wajinga, wa vijana wameamua kufa, wana akili timamu, hao sio hawajafata mkumbo. Wote waliokufa kuanzia miaka 25, 20, miaka 20 watu wana familia. Huwezi ukasema kwamba amefuata mkumbo. Leo mnaenda kuwadhalilisha watoto, mnasema kwamba eti wazazi wamewaachia. Nani alikuwa ananyonya pale? Yule mama aliyekuwa ni mjamzito ni mtoto. Unawapiga wananchi wako kwa risasi ya nchi nne, unawapiga wananchi risasi ya nchi nne. Pima nchi nne uone hapo, ya kuulia punda hiyo na kuulia manyumbu. Leo unamtandika mwanadamu kwa risasi ya nchi nne, anatoka mpaka mtoto wa tumboni. Geita amepigwa binti risasi, ana mimba ya miezi 6, mtoto kafumuka. Alafu tusiumie kwa nini? Ndio maana tuna posti nani za huzuni, kwa sababu waliuliwa kinyama ndugu zetu. Nendeni kwenye posti za Mwaipaya muangalie vijana waliopigwa wale wa Mwanza, wanatazama mpira, wametobolewa tobolewa ubongo. Mnawatoboa ubongo wa nini? Kwa nini msiwapige miguu? Alafu leo tunasema hapa, mnasema kwamba walikuwa wakorofi. Mkorofi ni nani kati ya mawaziri wanaoiba mapesa? Waziri anaiba mapesa hapa. Abiri alikuja kuwaambia Edward Lowassa ana maapartment Sweden ya kufa mtu huyo, anapishana nini na wale vijana waliokuwa wanaandamana? Mbona yeye aguswi? Ina maana Tanzania wanapigwa wanaovaa yeboyebo tu, wanaovaa suti na perfume za kunukia hawaguswi. Alafu tunakaa hapa tunajadili ujinga. Tunapojadili haya, ina maana tumejitolea kufa. Kwa hiyo haina haja ya kusema kwamba zima live. Live ukiizima utazungumzia wapi? Tulikuwa tuna live zaidi ya 20 sisi, lakini leo zimebaki live 4 tu, na bado mnasema zizimeni. Sasa mnafanya nini? Si bora kuacha hata kuhamasisha. Mtazungumzia wapi mkizizima live? Mtazungumzia wapi? Tusifate mkumbo wa hawa watu. Wenyewe wanafungua live zao kwa sababu zinapata watu 40 kama waganga wa kienyeji. Nyie hapa mna 1.1 saizi, na ni mchana huu, na tunatumia backup account. Hatutumia account zetu, wamezichukua wenyewe, wamezifyeka wenyewe, wamezichukua. Leo tunatumia backup, tuna 1.2 hapo, 1.1 hapo. Watu wameshakuja kusikiliza mambo yaliyo sahihi, mambo yaliyo ya Mungu. Hawajaja kusikiliza mambo ya shetani. Shetani anasikilizwa na watu wachache, alafu wale wachache wanakuja kurubuni hao ambao wako huku. Wale wachache wanakuja kurubuniwa na mashetani ambao ndio yanakuja hapa yanaandika tuko Ubungo, shusha live. Yale ni mashetani, kwa lugha ya nyumbani kwetu ni matondogoso yale, madudu ya kishetani. Zile live ziogopeni sana. Sasa hivi tumeshazifunga, tumezifunga kwa uwezo wa Mungu, sio sisi. Tumezifunga sisi. Zamani zilikuwa zinatawala kwenye mitandao, tumezifunga, na sasa hizi tunaifunga mpaka hii comedy ambayo inaletwa na serikali kimkakati, ili watu muegemee kwenye comedy. Comedy inawasaidieni nini? Mnauza sumu ya panya, mkaangalie comedy ya nini?
Hii mambo ya maandamano tutaendelea kila siku kuhamasishana humu kwenye mitandao mpaka siku tutakaposikilizwa. Itakuja tu siku, kwa sababu nini? Dunia yote inatutazama sisi, na maandamano, barua inasema hivi, hayatakuwa na komo mpaka hii serikali ikubali nataka nini. Hivi nani anafurahi ndugu zake kutekwa? Hivi nani anafurahi kila siku habari za kwenye magazeti zikiandikwa wametekwa wanne, wametekwa watano, ameuliwa fulani? Nani anafurahi? Hata hao wanaoandika kataa maandamano hakuna kinachowafurahisha. Sema ni ule ushabiki na ushindani ndio unaosumbua, na unafiki wa serikali yetu, na elimu yetu ni mbovu, na yenyewe inachangia, kwa sababu nimeangalia mavijana wanaotukana tukana, nimeenda kwenye comment kuangalia, mengine anabeba unga Azam, lingine linauza kibanda cha manyanya nyanya na mavitunguu. Ni mafukara fukara tu, linajitahidi tu kuwekaweka kafilita ili ling'ae, lakini ni maskini maskini tu. Mimi si nimeangalia wote na wafuata wanaotukana, wengine wahoga wanaweka private, kwa sababu wale wa private mimi huwa nawaweka kwenye grupu la wachawi. Private yote nimewaweka kwenye grupu la wachawi au waganga wa kienyeji. Mtu anayekuja kuchungulia ya kwako kuyaona ni mganga wa kienyeji, mchawi.
Zinaweza changia zinaweza.
Wale wachawi wanao mtu yoyote hapa anayekuja hapa na kuchungulia ya wenzako ya kwake kayafunga ni mchawi, ni wachawi. Kwa hiyo usikubali hapa, tusitolewe kwenye reli, live ziwepo, watu wanaotaka kwenda kwenye kutoka, watu watoke, wenye machungu na nchi ndio wanaotoka, ambao wanakuja kupiga kelele kwenye live zima tutoe, huyo sio wetu, tandika nyundo, sio wetu. Mtu anayetaka kutoka anaenda kwa moyo wake. Niliwaambia hata nyinyi jana, niwaambiaje, mabinti wanaojiuaga kwa sumu hawatangaziagi familia. Wazazi wanaibukaga tu wanaanza kulia, mwanangu amejiua. Basi kwa sababu nini? Anachukua maamuzi yake peke yake. Kuna binti mmoja jana amekuja hapa anasemaje, unapotaka kufanya uamuzi fanya kama umeenda chooni, na kuaga ni siri yako, sio kutangaza hapa we mimi ninalisime naenda kumuua sijui mafere. Ah, wapi, huyo sio mwandamanaji. Mimi sina mengi, pamoja na kuwa siku hizi nikiongea kuna comment zinakuwa nyingi za kijingajinga, anaongea sana, siongei hata hivyo muda mrefu siku hizi. Nimewapumzisha nyie tukataa maandamano, tulieni na mnaogopa kweli kweli. Aenda kuripoti TikTok kule nisipandishwe, mmechukua mpaka IP address yangu, wajinga nyinyi. Lakini iko siku nitapata tu account mpaka IP address. Mimi sipandi live mimi live, hata nichukue account ya namna gani, ningekuwa napanda live na mimi kweli ningekuwa nawapiga nondo nyie matondogoso, nyie matondogoso msiojua tondogoso ni lidudu linalonuka, mnadhani mnajua, Wasukuma mnajua, nyie ambao mjui, labda huko kwenu kuna lidudu linanuka kama lipanzi.